Kutoka kaskazini mwa Tanzania mpaka kule kanda ya Ziwa ambako uchunguzi wa awali uliofanywa kwa wanafunzi wa kidato cha pili wilayani Ukerewe mkoani Mwanza umebainika kuwa wanafunzi hao wana matatizo ya kujua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe akifuatana na afisa taaluma msingi na afisa taaluma sekondari ametembelea shule ya sekondari Bukongo ambayo zaidi ya wanafunzi 160 kati ya 265 wa kidato cha pili hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Wahenga walisema mficha maradhi kifo humuumbua na kinga ni bora kuliko tiba. Hivi sasa imebainika kuwa 70% ya wanafunzi wa kidato cha pili wilayani Ukerewe wana matatizo ya kusoma na kuandika.
Headmaster na walimu mlioko hapa, hatuhitaji walimu walioko shule za msingi kutempa na mitihani. Tunaelekea kwenye mitihani, sisi tunazungumza na sisi, yeyote atakayepatikana, wewe uko mwenyekiti wa kamati ya mitihani ya wilaya, mkurugenzi, tunachukua hatua na hatua ambazo litaonekana kama ni somo.
Tatizo hili haliko Ukerewe tu, limetapakaa karibu nchi nzima. Tumelalamika kwa kipindi kirefu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Frank Bahati ametembelea moja ya shule zinazokabiliwa na tatizo hilo, shule ya sekondari Bukongo, na kuzungumza na wanafunzi wa kidato cha pili.
Wangapi ambao wana shida ya kusoma na kuandika? Kuwa wazi, tunyosha.
Pewa nondo sasa za majibu.
Wewe ulipewa majibu ya mitihani gani?
Nipewa sabati na sayansi na geography.
Tumetoka kule tumezoea lugha ya Kiswahili. Tunapofika hapa afu lugha inabadilika inakuwa Kiingereza. Hicho na chenyewe ni changamoto kubwa.
Walimu nao wakapata fursa ya kuelezea changamoto za kitaaluma wanazokumbana nazo katika utendaji wao.
Lakini walipofika hapa hawajui A wala B, na mpaka sasa hivi tunahangaika nao.
Wengi wao uwezo haujitoshelezi kwa level ya elimu walionayo. Napozungumzia hivyo, nasemea kwenye upande wa kujua kusoma na kuandika. Wapo wachache ambao hawajui kabisa kusoma, lakini kuna wengine ambao wanajua kusoma ila kwa kubabaisha.
Unafundisha ubaoni, unaandika baada ya kufundisha, hata kama nani notes zingine ziko ubaoni sehemu moja, unatunga swali sehemu nyingine, mwanafunzi unamuuliza hawezi kujibu.
Kufuatia hali hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Frank Bahati akawa na kikao na walimu ambapo ameahidi kufuatilia walimu waliohusika na udanganyifu wa mitihani.
Kuna wengine tayari wamekushapandishwa vyeo, wanavyosema vijana wa siku hizi walipata kiki kupitia utaratibu huu, wamepata kiki wakapandishwa vyeo, wamehamishwa. Sasa mimi nitaziarifu mamlaka, yeyote aliyehusika kokote alipo achukuliwe hatua.
Wilaya ya Ukerewe ilishika nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya tano kitaifa katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2015. Hata hivyo, hivi sasa imebainika kuwa kati ya wanafunzi hao zaidi ya 5,000 waliofaulu darasa la saba, zaidi ya 70% wanasoma kwa kusuasua au hawajui kabisa kusoma. Reginald Ndesika, TBC, Ukerewe.
Na ni dosari kabisa, licha ya kufanya vizuri, kuonekana kufanya vizuri katika matokeo, lakini ukweli.